Okay, vipi? Fondose hapa mzee mzima. Leo tuko huku Ngala Beach. Mpango mzima leo ni kwamba kuna Maria training. Squad ya Maria, ile kipindi ya the most watched show ya Citizen TV Maria. Leo wako huku na kuko na training. Nimefika huku na waigizaji mbalimbali kutoka hapa Kilifi na tunatarajia tuone vile shughuli nzima itakuwa. So kama Fontech TV tuko hapa kuwajuza vile vitu vinaendelea. Sasa hii ikiwa tu ni masaa ya matayarisho tayarisho. So we utegee tu, usikae mbali na nitakuletea kila kitu, ama vipi? Mambo vipi? Leo niko katika hizi area za Ngala Beach na niko na mwigizaji mmoja hapa kutoka Kilifi. Ningetaka ajitambulishe ni nani na yuko hapa kufanya nini. Karibu kaka.
Asante sana. Mi naitwa Teddy, wananiita Tila Shukus aka The Babylon. Mimi ni mwigizaji Kilifi.
Bwana Teddy, ningetaka kujua hii sanaa ya uigizaji ulianza lini hasa?
Okay, sanaa ya uigizaji nimeanza kitambo nikiwa hata shule ya msingi, nikiwa shule ya upili, nikiwa college. Ya, nimefanya sanaa za majukwaani shuleni kama kwa kundi la music, kundi la drama. So nimeanzia huko, lakini pia nilipotoka shuleni kufika mtaani pia nikaona heri nijitoe kwa sababu ni kitu chenye nakipenda, so nikajitoa kimasomaso na kufikia sasa niko hapa.
Niambie ni project gani sasa ambazo umefanya na labda zimekamilika ama kama kuna zingine ambazo zinaendelea.
Ya, nimefanya project kadha wa kadha, nimefanya kuna Forbidden Love, nimefanya Sakina, nimefanya kuna web series nimefanya na wenzangu naitwa Love Triangles. Nimefanya na nimecheza pia kwa hii series yenye inaonyeshwa kwa Maisha Magic East Kovu, nimechukuliwa nikaenda kufanya huko extra scenes. So nashukuru nimefanya fanya kazi baadhi, yeah.
Okay, naona inaonekana umebobea, naona umehusika kwa project kadhaa. Sasa niambie sasa hii kuna labda project mpya ambayo iko jikoni, kitu kama hivyo.
Yeah, kuna project yenye tunaendelea nayo kwa sasa, siwezi kuitaja kwa sababu haijakuwa officially released, so ikitoka nitawaambia, na ni project ingine kubwa, ni project ingine kubwa sana na ni nzuri ambayo itatutambulisha zaidi katika ulingo huu wa sanaa.
Vizuri sana. Katika ulingo wa sanaa, watu wengi huwa na vipaji sana, lakini saa ingine watu wanaweza kujichanganya labda vitu vya mapenzi na vitu vile, na sana sana huwa inaweza fanyika hivyo kama mtu hajatulia, hajapata mke na kitu kama hivyo. Wewe tuambie, labda uko kwa mahusiano, umeoa, kitu kama
Hey, hilo swali brother, hilo swali weka chini ya maji kwanza, weka chini ya maji.
Shida iko wapi bana?
Okay, fine. Hilo swali tuliweke kando, lakini wacha tu niongelee kuhusu mahusiano katika hii kazi.
Eh,
Kwanza katika hii kazi inahitaji nidhamu ya hali ya juu.
yeah.
Kazi ya sanaa inahitaji nidhamu kwa sababu sanaa ni kazi. Watu wanaibeba tu sanaa ni kitu cha kujifurahisha nini. Okay, fine, ni kitu cha kujifurahisha kama unakifanya, lakini pia sanaa ni kazi kama kazi nyingine yoyote ile.
Mm,
Kwa hiyo inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Kwanza usijitie katika madawa ya kulevya, katika mapenzi, hususan kufanya mapenzi na mtu unafanya naye kazi, hautafanya kazi.
mm,
Mtu unaigiza naye ukafanye mapenzi na yeye, hautafanya kazi ipaswavyo, kwa sababu hebu jichukulie wewe kama wewe umefanya kazi, I mean unafanya kazi na mtu ugroove na yeye alafu mkuje mkosane, unadhani kutaendelea kuwa na kazi nzuri kweli hapo?
yeah. Mm, mm. Yeah, kuweza.
Hakutakuwa na kazi nzuri.
Mm,
So inahitaji kuwa na nidhamu, mnaheshimiana, mnabebana kama ndugu, kama kuna wazee mnabebana kama baba na mama. So inahitaji hivyo na inatakiwa hivyo so far.
yeah.
Yeah.
Hapo naona ni swala la maana kabisa ile ambayo hasa vikundi vingi vya movie wanafaa kulizingatia na kuhakikisha kwamba discipline ya hali ya juu inapatikana ili kufanikisha ndoto zao.
Kabisa. Yeah. Ni kweli. Nimekuja hivi kwa Ngala, kuna crew ya Maria Citizen imetuhitaji kutuona waigizaji wote wa Kilifi County, na ndio maana tumefika hapa. Yeah.
Labda utuelezee mpango mzima, wanawahitaji kivipi? Je, leo kuna auditions ama kuna nini? Yani nataka nijue kwa kinaga ubaga.
Ah, yeah. In short hawajatuambia, lakini ninavyoona mimi ni kana kwamba wanatafuta waigizaji kwa hiyo series yao, so ni kama wametuita waje watuone kama ni auditions watafanya, kama kuna kitu chochote maybe wanahitaji kutoka kwetu watatuambia. Yeah.
Kwa mfano kuwe na auditions na Bwana Teddy uchaguliwe kama mmoja wale waigizaji, ungehisi vipi yani?
Obviously nitajisikia furaha sana kufanya kazi na Maria Citizen TV. Nitajisikia furaha sana kwa sababu itakuwa ni ngazi nyingine kwangu maishani. So wakinichagua maybe nikipata hiyo nafasi, yani sijui nieleze vipi furaha yenye nitakuwa nayo so far. Yeah.
Sawa Bwana Teddy, mimi nakutakia kila laheri. Iwapo kutakuwa na auditions na upate nafasi, hata pia sisi itakuwa ni furaha yetu kuangalia katika runinga za kitaifa ukifanya vitu na kuaminia. Labda tukimalizia malizia, kuna yule kijana ambaye hajaanza kujiingiza katika sanaa lakini ametamani sana, labda una maono yoyote ama maoni yoyote ama ushauri wowote kwake?
Okay, sanaa ni kipaji. Sanaa ni kipaji. Ukiwa na kipaji cha uigizaji ni ukifanyie kazi. Usiseme mimi niko na kipaji alafu uketi nyumbani. Kipaji chako ndicho kinaweza kukutoa wewe hatua ulioko sasa mpaka hatua nyingine. Kwa hiyo ukiketi nyumbani na kipaji chako hakuna kitu utakachofanya so far. So ningemwambia mwenye ako na kipaji, anajiamini, ako na kipaji cha uigizaji, ni cha uimbaji, ni cha uchoraji, usiketi nyumbani, jitoe, jiunge katika vikundi mbalimbali vya sanaa, vitakufanya wewe uta gain experience. Eh? Wengine wako na vipaji lakini hawajasimama mbele ya kamera, hauna experience.
Yeah.
So ukijitoa utapata experience na kipaji chako kitainuka kabisa.
Umesikia sasa, wewe ambao una ndoto ya uigizaji, tafadhali toka, tafuta mahali ambako kuna vikundi watu wanajihusisha katika filamu, vitu kama hivyo ndio vitakukuza, na siku moja utakuwa star ambaye hata wewe mwenyewe hukutarajia. Asante sana Bwana Teddy kwa mawili matatu ambayo umetuambia. Labda kama una lingine lolote la kumalizia.
Mimi sina la kuongezea zaidi tu ni kuwashukuru Fontech TV kwa nafasi hii ya interview. Ningewaombea pia muendelee kututafuta, kuwasiliana na sisi, maana bila nyinyi hatuwezi kuwa kwenye tuko, na nyinyi bila sisi hamwezi kuwa kwenye mko. Kwa hiyo tunategemeana, ni kama ndugu. Asanteni sana.
Asante.
Haya, pamoja. Shukrani.
Oya oya, karibu tena hapa, tuko na mwigizaji mwingine na ni nafasi nzuri atueleze anaitwa nani, anafanya vitu gani. Karibu kaka.
Asante sana. Kwa majina mi naitwa Prince Daniel. Mi ni mwigizaji, mtengenezaji filamu na bado mi ni engineer wa sound kule Kovu.
Wow. Naona unafanya vitu mingi kijana. Sasa tueleze hii safari nzima ya uigizaji ulianza lini?
Kusema kweli mi uigizaji nilianza nikiwa mwaka wangu wa pili university, Pwani University. Hapo ndo nilianza kuigiza kama ya stage play. Nilianza na stage play. Tukaenda mashindano huko Shanzu. Yeah. Sikuchaguliwa kama mwigizaji bora, lakini unajua kila mmoja kuna view yake. Kuna mtu alinipenda kutoka pale na kutoka hapo ndo safari nzima ya uigizaji wangu ikaanzia.
Yaani alikucheki tu akaona huyu jamaa ana talent, japokuwa watu hawajamuona, lakini mimi nimeona huyu jamaa mambo mbaya.
Ya kabisa. Alafu after hapo ndo nikaja nikachukuliwa na Kesho Kenya Organization iko hapa Kilifi. Ya, tukawa tunafanya tu michezo ya kuigiza.
Alafu tukakaa na dadangu Fedis, tukaona kwa nini tusianzishe filamu pia sisi hapa Kilifi.
Yeah.
Tukaenda Malindi, tukatafuta ushauri, tukatafuta experience, tukapata. Tukaja Kilifi, tukaandika filamu yetu inaitwa Forbidden Love. Hiyo ndio filamu ya kwanza tuliact hapa Kilifi. Yeah.
Hiyo ni vizuri sana. Niambie ni kama projects ngapi sasa umefanya toka mwanze hiyo ya kwanza ya Forbidden Love?
Yeah, sasa tumefanya projects nne. Kuna Forbidden Love, kuna Tears of Love, kuna Thamani Yangu na kuna nyingine iko jikoni sasa inaitwa My Life in Crime.
My Life in Crime. Naona kidogo hiyo inaleta mabadiliko. Maana kule kwingine Tears of Love, Forbidden Love, huku kwingine mapenzi sana, lakini naona kuna ingine yani at least mbona mliamua kubadilisha mara ya mwisho mwisho hiyo?
Yeah, ilikuwa mapenzi mengi. Yeah, tuliona watu washatuzoea na mapenzi mpaka wengine wakawa wanadhani tuna date. Sasa tukaona mbona tu wale wasanii wetu na supporters wetu pia tuwabadilishe ladha. Pia waache kuona mapenzi, waanze kuona vita kiasi.
Waanze kuona vita kiasi.
Yeah.
Niambie lakini so unaonaje hii sanaa nzima ya kwa mtazamo wako unaona kama Kilifi tuko na potential, tunaweza kutoka mahali pia sisi tukatajika ama ni vipi?
Yeah, Kilifi tuna talent, tuna talent, tuna kila kitu. Shida ni wasanii wa Kilifi hatupendani. Tungekuwa tunapendana sisi kwa sisi, basi tungekuwa at least mmoja ama wawili wetu wako juu. Yeah, hiyo ndo shida, na si Kilifi peke yake, Kenya nzima. Like, yeah, ni Kenya nzima. Tungekuwa kama wenzetu wa Bongo kidogo.
Sasa
Unajua Bongo wana ujamaa, wanabebana. So ukikuona wewe uko hapa, mimi niko hapa, moja plus moja ni mbili. Lakini moja uondoe moja, hiyo ni zero. So
Ukiambiwa uelezee kwa kufafanuzi zaidi, yani watu hawapendani, unaona ni unamaanisha nini hasa?
namaanisha like mimi kama Prince nitafanya kitu changu badala ya wewe kama Fondo ama wewe kama Johnson. Badala ya kuja niambia Prince ya umefanya hii lakini hapo umefanya makosa. As in, unipatie yale makosa. Wewe tu utakaa hapo nje useme ah, si ameanza hii, wacha tuone atafika wapi. Unanielewa? Yeah.
Okay.
Ubinafsi.
Ubinafsi.
Na kama mimi niko na kitu changu siwezi kushirikisha. So hiyo ndio inafanya tusiinuke. Na bila kuacha hicho
Wow. Sasa swala lingine, kuna hili swala la mapenzi ndani ya uigizaji, na kwa haraka tu kwamba watu wengi wanaweza kuwa na talanta, lakini jinsi wanavyo manage mapenzi ndani ya swala zima la sanaa, wengine huishia mahali ambapo talent haiwezi kuendelea. Labda unasemaje kuhusu hili?
Kwanza kabisa mapenzi yako kila pahali, na mapenzi hatujaanzisha sisi na hatutamaliza sisi. Babangu alikuwa na mapenzi, mimi niko nayo na mtoto wangu atakuwa nayo. Kwa hivyo ukileta mapenzi kwenye sanaa umejimaliza. Hata ukiangalia wasanii wakubwa, sidhani kama kuna msanii mkubwa unaona yuko filamu moja na mpenzi wake, ni ngumu. Alafu mi naona inachangiwa na tuseme bado tuko chini, ndio maana ukipewa scene moja na msichana, juu si niko na mapenzi kwa kitandani, wewe unataka kamera zikitolewa wewe ufanye ile reality ya.
Bado ufuatilie
So mapenzi na filamu haviendani. Mapenzi haiendani na kitu kingine, hata masomo nini haiendani.
haviendani.
Mapenzi kando, kazi kando, mtapendana baadaye.
Okay. Hapo sawa kabisa. Sasa niambie, leo tuko hapa, kuna shughuli fulani naomba uielezee kwa mapana, hasa leo watu wako hapa kwa sababu gani?
Ya leo tuko hapa, kuna Maria wa Citizen anakuja. Nadhani Wakenya wengi hapa nje tunajua Maria ni nani. Ya, so wakishirikiana na Jif Pictures, juu Maria inatoka Jif Pictures ya Lulu Hassan na Rashid Abdalla. Sasa wameona waje wapatie wale wa crew ya Maria nini, waje watembee pwani, na kutembea pwani pia waje wakutane na wasanii wachanga ambao tuko hapa Kilifi, Mombasa na Malindi, waje watupatie wosia. Unajua kufika pale juu lazima upatiwe advice. Ya, sasa ndo waka communicate na sisi tuwatafutie wasanii wenzetu ambao tunajua, unajua wasanii wanajuana.
Yeah.
Ya. Then tukatafuta wenzetu, sasa ndo tumekuja hapa tunawasubiria wafike tusikie chenye wako nacho. Mengi zaidi hao ndo watatuambia. Mimi siwezi kuambia ni nini watatuambia juu siko kwa akili ya Maria ama Louis ama nani, si hivyo?
Okay.
Tutajua wakifika.
So huenda hakutakuwa na vitu kama auditions na vitu kama hivyo.
Hapo siwezi jua, lakini sidhani juu nilichoambiwa mimi ni training.
Training.
Yeah, like unajua kama nilivyokuambia filamu ni ngumu. Unaweza kuwa tu unaona filamu iko rahisi, lakini huwezi jua nyuma ya pazia iko vipi. Ya, kuna wengine Tumezoea kushoot na kamera moja. Kuna time utakuja pewa kamera nne ama sita kama vile Kovu wanafanya, and then utashindwa uongee nini, zile lines zitapotea. So zile experiences zote ndo Maria na kina Louis na wengine wengine watakuja tuambia hapa le, na tutawasikiza. Mtu ambaye atasikiza itamfaidisha maishani. Mtu ambaye amekuja hapa kujienjoy, then siku ikipita ni hivyo na yeye amepita.
Saa mimi nakuombea, najua siku moja utafaulu, na ukipata nafasi kama kuigiza na watu kama Maria unaweza jisikiaje?
Naweza jisikia furaha sana. Yeah, kwa maisha yangu nimeigiza na wasanii wa Kovu, so niko na hiyo experience kiasi. And Maria pia itakuwa another good experience kukuwa na wao, kuwajuana. Nimemingle sana na G Pictures ya Kovu. Unajua G Pictures iko Kovu, iko Maza. Na Maza iliisha Kovu, Isiko Mchungaji ya Huba ya Tanzania na Maria. So mimi nimekuwa Kovu na niko Kovu mpaka sasa hii. So wasanii wa Kovu nawajua wote. Sasa leo na niko na ile hamu ya kujua pia wasanii wa Maria wako vipi. Yeah.
Sawa bana, mimi nakutakia kila laheri leo. Ujifunze vitu vingi, upate nafasi, opportunities, connections, ili siku moja utoboe na tuwe kila siku tunakuangalia wewe.
Yote muhimu.
Sawa, karibu bubo. Mambo vipi? Fondose hapa eh? Ndani ya Fontech TV tuko na mwigizaji mwingine hapa na nataka tumsikize. Unaitwa nani? Unafanya vitu gani ndani?
Mambo vipi? Mimi naitwa Peggy Snazi na ni mwigizaji. Mi na act movies na leo tuko hapa Ngala kwa niaba ya Maria Citizen wako hapa, ndo tumefika hapa tunangoja ili tuje tusikie mawili matatu kutoka kwao.
Hii shughuli nzima ya uigizaji ulianza lini wewe?
Mimi kusema kweli kuigiza nilianza 2017. Sasa nimekuwa nikiigiza but unfortunately movie mbili ndo zimetoka, zile zingine bado ziko jikoni but God willing, sasa huu mwaka tunataka kufanya vitu vikubwa vikubwa.
Niambie ni kama movie gani na gani mmewahi kutoa?
Tumefanya movie ya kwanza nilifanya ilikuwa inaitwa Jumbe Mgalumbe na hiyo ni ya Kiswahili. Tulifanya na The Rock Films, alafu kutoka hiyo tukafanya movie nyingine ya Kigiriama ambayo ilikuwa inaenda na jina Kiriomo. Kiriomo ni Kigiriama, Kiriomo in Kiswahili inamaanisha mila au desturi. Sasa hii kitu yenye iko jikoni sasa ni Sakina na huenda mwezi wa pili ikawa tayari. Kwa hivyo tegeni utaipata.
Sawa, wewe naona umekuwa mwigizaji wa nguvu sana. Sasa niambie, kuna swala zima hili la mapenzi ndani ya uigizaji. Umeona? Ile story ya kuwa director mara na huyu, cameraman na huyu, ambalo in the long run saa ingine lina affect project za movie na vitu kama hivyo. Labda uongee chochote kuhusu.
Okay, katika swala zima la mapenzi, mimi nitasema mapenzi yako kila pahali. Kama tunavyojua mapenzi yako popote na si eti mtu alazimishwi kufanya kuwa na mapenzi hata katika maybe director ama nani. Lakini shida sasa, kitu kikubwa mtu anafaa azingatie ni kwamba mapenzi iko kando na uigizaji iko kando. Haimaanishi ukiwa mwigizaji hawezi pata kupendwa na director, hiyo ni kitu cha kawaida, ama kupendwa na cameraman, hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini wewe mwenyewe kama msanii unajibebaje na uko pale kivipi? Malengo yako ni gani? Sasa ukijua malengo yako, hakuna kitu kama hiyo itakusumbua.
Sawa, kuna waigizaji wengi sana pwani ama vipawa ni vingi sana, lakini watu wamekosa kutoka. Labda sababu ni kwamba hatuna mikakati mizuri kama serikali yetu ya kaunti ya kukuza vipawa vya filamu, ama inaweza kuwa ni watu wanatubania, hatuwezi kutoka. Unafikiria sababu ni ipi?
Okay, mimi kitu yenye naweza ongelea hapo ni kwamba watu, kwa nini hatujatoka? Tuko bado chini kwa sababu watu yani hawajajua, sana sana nitasema watu hawajajua ule umuhimu wa hili swala la uigizaji. Unajua iko siku yani tunang'ang'ana, iko siku watatambua kwamba uigizaji ni kama kazi nyingine yoyote. Kwa sasa hii wanachukulia tu uigizaji ni kama kitu tu cha kupush time, but hawajajua umuhimu wake, lakini ile siku wakijua umuhimu wake, na hakika watasupport na tutafika kule tunafikia, tunataka kwenda.
Sawa sawa kabisa. Na shughuli ya leo ambao ni shughuli ya kina Maria, ungeweza kusikiaje wakati ukipata nafasi ya kufanya kazi nao?
Wah, yani say, nashindwa kusema nisemeje kwa hakika, lakini mimi kama nikipata nafasi niigize na hao nitajisikia vizuri, maanake nitaona at least mlango wangu utakuwa umeanza kufunguliwa, na nikipata mimi nafasi, na mimi nikipata mimi nafasi, hiyo ni ishara kubwa kwamba Kilifi na wasanii wa Kilifi pia tutakuwa Ni kama mlango utakuwa umefungukiwa, kwa sababu mimi kama mimi nikichukuliwa pale, bila shaka hakuna nitaenda pale alafu nichukuliwe mimi kama lazima nitajua huku kuna wenzangu, na si eti Kilifi hakuna vipaji. Kilifi vipaji viko, wasanii wako wa kuigiza tu vizuri, lakini sema tu nafasi bado haijafika. But ikifika, mimi kama Felix nikipata nafasi, nitafurahi sana.
Inaonekana kweli unaweza kufurahi. Sasa niambie, kuna msanii pale msichana, unajua wengine wanafikiria labda msichana kujiingiza kwa filamu inaweza kuwa ni upotovu wa nidhamu ama tabia zake zimeanza kubadilika na vitu kama hivyo. Nataka uongee na msichana ambaye ana hamu ya kuwa mwigizaji.
Okay. Kitu yenye nitasema kwa wasichana wenzangu, mwenye uko pale nyumbani, uko na hamu sana kwa mwigizaji, mimi ninachokwambia ni kwamba don't give up. Usivunjike moyo, kwa sababu hii uigizaji ni kazi tu kama kazi nyingine. Na najua jamii yetu inachukulia kama msichana, tuseme msichana kama mimi nikianza kuigiza, wanachukulia ni upotofu wa nidhamu, lakini si walaumu, kwa sababu hiyo ni kuonesha kwamba hawajaelimishwa wakajua nini maana ya uigizaji, lakini ile siku watapata elimu basi watachukulia kama kazi nyingine ile. Na hiyo kuelimisha ni mimi nisimame na nisigive up, kwa sababu katika uigizaji najua kuna challenges ziko nyingi, vitu kama hizo. Sasa mimi nikisimama na kuhakikishia nafikia malengo yangu, na hakika jamii nzima itakuja itajua umuhimu wake, na hivyo basi itakuwa inachukulia uigizaji kama kazi nyingine tu ile.
Asante sana Fedis, nakutakia kila heri katika kazi hii ya uigizaji.
Asante sana.
Karibu.
Ya, leo ndo siku ya ndovu kumla mwanaye. Hivyo basi katika pirika pirika zetu leo tumekutana na msanii mwingine hapa, mwigizaji. Sijui wanakujua kama nani?
Naitwa Ramla, Ramla Hussein
Ramla Hussein kutoka wapi?
kutoka Kilifi. Sema Kilifi. Well, mi ni msanii lakini hapo kwa mtajika ndo sijui kama nishaanza kutajika, lakini tunajaribu. Tunajaribu like unajua tunapenda art. Au tunang'ang'ana siku moja na sisi ndio tu hao watajika. For now hapo kwa mtajika napashuka sana.
Sasa Ramla, umesema unapenda, huwa kuna story nasikia mapenzi na filamu. Unaweza semaje kuhusu ile swala?
I can't answer hiyo kwa sababu sijawahi pata watu wamefanya hivyo, lakini pia I think kwa kazi, kazi na mapenzi ni ngumu sana. So I think it's just better ku concentrate na kazi kuliko kufanya mapenzi kwenye kazi. I think pia huwa ni ngumu kuwa na hizo relationships mkiwa kwa shoot, like sijui.
So katika sanaa hujai fall in love na kijana mwenye mko kwa mnafanya filamu moja?
Hapana, sijawahi. Na
Director, cast, like crew, script writer.
sijawahi na hata sina plans, like sijawahi taka kufanya vitu kama hizo. Leo nilisikia wanakuja asubuhi na wamechelewa, but na bado kuna hopes za kwamba watakuja wata meet actors wa Kilifi and maybe share something or two I think ni ku inspire hawa ambao tunaanza huku chini, maanake si bado tuko chini tunaanza, so tunataka at least watu waambie moja mbili vile ambavyo tutapanda na sisi tuna expect watakuja na kitu kizuri cha kusema.
Sawa sawa. So unangoja kupiga picha na Maria.
Sawa, mimi si mtu wa picha sana, lakini nikiweza kupiga nitapiga.
So wewe unafuatiliza kipindi cha Maria. Tuambie basi msanii wako ambaye wewe unamkubali kwenye hicho kipindi.
Kwenye Maria, msanii ambaye namkubali.
Kuna crush kwa Maria?
I see crush. Okay, si crush. But kwenye Maria. Silas. Kwa ladies, Maria Sofia. Hapo lazima nifikirie sana, lakini Mr. Hausa.
Sawa. Okay, sawa. Asante kwa muda wako Ramla, na endelea kujienjoy kitambo Maria wafike.
Asante pia, nimeshukuru.
Sawa. Yeah, tuko na msanii mwingine hapa wa kuigiza. Sijui tunakutambua kama nani?
Naitwa Christine.
Christine nani?
Christine Mali.
Christine Mali, je, kuna jina ambalo wewe unapenda sana kulitumia kwenye usanii wako? Gani?
Beki.
Napenda kutumia kama Beki. So, niambie Beki, leo hii tunajua Maria anakuja Kilifi. Uko na matarajio gani kuhusu Maria?
Oho, natarajia tu atakuja kuongea, aongee mambo mawili matatu hivyo.
Mambo mawili matatu kama gani?
Aha, venye mtu anaweza jiendeleza kiusanii, kitu kama hiyo.
So unaweza tuambia maisha yako ya usanii, umepitia, umefanya movie ngapi, umefanya vitu gani?
Mi sijafanya kitu yoyote ya usanii, ndio naanza.
Oh, sasa wewe uko na ile hamu ya kujua. Ndio umekuja hapo ujifundishe mengi. Sawa, na itokee tu kama vile tunavyosikia Maria, hata yeye hakwenda audition, alikuwa anapeleka mtu mwingine na ikafika hapo akachaguliwa. Hakuwa amefanya filamu yoyote hapa nyuma. Sasa itokee pia wewe upate bahati kama hiyo, utajisikia?
Nitafurahia sana.
Utafurahia sana. Utaambia nini watu? Utaambia nini vijana wenzako?
Nitawaambia wapende usanii pia.
Juu wewe unapenda usanii. Okay, sawa, asante kwa muda wako. Sijui wanakutambua kama nani?
Naitwa Evelyn Mugo.
Evelyn Mugo kutoka wapi?
Natoka Kirinyaga County.
Umesafiri kutoka Kirinyaga mpaka Kilifi ama unafanya nini Kilifi?
Nimesafiri from Kirinyaga to Kilifi kwa hisani ya masomo.
Oh, unasoma Kilifi?
Naam.
Wapi?
Nasoma KMTC.
Oh, sawa. So Evelyn, umesema like kama tunavyojua Maria anakuja Kilifi. Sijui unaweza tuambia matarajio yako ni gani kuhusiana na swala lote la Maria kuja hapa Kilifi?
Matarajio yangu ni akuje atu inspire sisi upcoming actors and actress hapa. Hivyo.
Before ukuwe inspired na yeye, ulikuwa unafuatilia hicho kipindi hapo mwanzoni?
Kabisa, mi ni fan wa Maria.
Unapenda msanii gani kwa Maria?
Napenda Louis na Maria.
Maria na Louis au ma main characters.
Yeah.
Sawa, na ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uje hapa leo?
Nimekuja hapo kwa sababu namngoja Maria. Kuna huo mkutano ambapo atakuwa anatupa inspirations.
Na itokee Maria siweze kuja leo hapo, utajisikiaje?
Nitafeel vibaya, lakini ni ile lazima kwa life kuwe na challenges. Hey.
So utakubali na iende, na akikwambia itokee taarifa kuwa hawezi kuja leo na atakuja wiki ijayo, utalichukuliaje hilo swala zima?
Nitakuja kwa sababu nina ile hamu ya kummeet tena, akuwe niwe kumwona yenyewe pia inanipa inspiration.
Sawa, na unawezaje mwambia mtazamaji hapa nje ama mwenye anaangalia Fontech TV ambaye hakuweza kufika kwenye hili tamasha la leo, unawezaje mwambia?
Naweza mwambia kwa social medias wako available, anaweza subscribe kwa Fontech Media.
Sawa, asante kwa muda wako.